Jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni siku nyingine tena ya Jumanne ambapo tunakutana kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Martha Mwaipaja wimbo wake wanasema nifundishe kunyamaza. Na leo msikilizaji, cha msingi wewe ungana tu pamoja nasi ili tuweze kuwa sambamba. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Leo Jumanne ni siku ya wanawake ama kina mama, saa 9:30 kanisani. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Kesho Jumatano hakuna ibada kanisani, ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi pamoja na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, lakini siku ya Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 za asubuhi. Wadhamini wengine ni Citizen Pre and Primary School, shule ipo Bukombe, Ushirombo, mkoani Geita. Ni shule ya awali na msingi, mazingira ni mazuri, ada yao ni nafuu na unalipa kwa awamu awamu. Kwa hiyo pia mzazi pamoja na mlezi ni vizuri ukampeleka mwanao akapata elimu ambayo ni bora kabisa. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, na leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia majira mapya. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia majira mapya. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu na kuwatakia heri na baraka asubuhi ya leo kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Basi twende tukaombe. Ninakushukuru Mtakatifu, Bwana wa majeshi, muumba mbingu na nchi, unayetamalaki juu ya anga la kazi ya mikono yako. Baba, unatawala mataifa yote ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Hujawahi kutoka. Wewe ni mfalme wa wafalme, unayezungukwa na utukufu na majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani, na watakatifu uliowaweka, uliowafanya kwa ajili ya kukuzunguka, kutukuza, kukuabudu, kukuheshimu, kukuinua. Baba, umeinuliwa, umetukuka na umetukuzwa juu ya vitu vyote na juu ya kazi ya mikono yako. Maana hakuna mwingine awezaye kulinganishwa wala kufananishwa na wewe katika kazi ya mikono yako, katika uumbaji wako, katika matendo yako, katika miujiza yako na katika utendaji wako. Ni wa ajabu, hauwezi kulinganishwa wala kufananishwa na yeyote na chochote, maana wewe ni vyote katika yote na ndani ya vyote. Umetimilika, umekamilika, maana neno lako limekamilika na limekamilishwa. Baba, asubuhi ya leo tupe neno lako liweze kutusaidia katika majira yanayokuja, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi tutaenda kujifunza mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia majira mapya. Huu ni mwezi wa 9. Tumesaza kama siku chache, kama siku 10 au 9. Kuna mambo makubwa ambayo tunayatarajia, mambo makubwa tunayatarajia yanakwenda kutokea. Na pia tutakuwa tumesaza kipindi kidogo au robo mwaka. Ninakuandaa kwa ajili ya kujiandaa ili uweze kuingia majira mapya ya mwaka mpya. Mwaka mpya maana yake ni mwaka wa kula mema ya nchi, mwaka ulio na kelele za furaha, vicheko na kuweza kutamalaki juu ya nchi. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 12. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuwatia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo.
Sura ya 10 mstari wa 32. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Wakristo wa kweli leo wanatii shauri la Paulo lenye upendo na busara kwa kuepuka mambo ambayo hayajengi. Ukiangalia somo letu na kichwa chake na fundisho la Paulo alilokuwa akilitoa kwa ajili ya Wayunani, Wayahudi na kanisa la Mungu, unaweza ukaona ni vitu viwili tofauti. Na mara zote ujumbe huwa haufanani na kile ambacho kinaletwa. Lakini ukija kuangalia ule muktadha au maudhui ya ujumbe, utakupelekea kwenye mambo ya kuzingatia kabla ya majira mapya kutokea. Nimesema hivi, ni muhimu sana kuepuka mambo yasiyojenga. Pengine mambo hayo yanaweza yakawa halali, lakini yakawa hayajengi. Ndio maana ninakuhadharisha kabla ya mwaka kuisha na kabla ya mwezi huu kuisha, mwezi wa kutarajia mambo makubwa kutokea, ni lazima uepukane na mambo kadha wa kadha. Paulo alitoa ushauri wa kutokosesha kanisa la Mungu, lakini mimi ninakuja na mfumo mwingine wa kukusaidia ili uepukane na mambo ambayo hayajengi ingawa ni halali. Vitu vyote vinaweza vikawa ni halali, lakini si vyote vinavyofaa. Twende kitabu cha Warumi sura ya 14. Warumi sura 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe huu nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa, kama mimi nilivyo. Siku zote mimi ni sawasawa, wala sichagui, sibagui. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana. Kwa maana hamshukuru Mungu tena asiyekula, bali kwa Bwana, hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai. Twende sura ya 15 mstari wa kwanza. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja, kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Kristo alivyowakaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu, tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitamshukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini. Na tena Isaya anena, litakuwako shina la Yese, naye aondokeaye kuwatawala mataifa, ndiye mataifa watakaye mtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema hivi, ni lazima tuepukane na mambo yasiyojenga. Kwa nini tunapewa ujumbe huu kama adhari ya kuzingatia kabla ya majira yanayokuja? Tumesema mwezi huu ni mwezi wa kutarajia mambo makubwa kutokea, na pia mwaka kesho ni mwaka wa kula mema ya nchi, kurejesha furaha na kicheko. Kuna mambo ambayo umeyapoteza toka 2019 umesongwa, 2020 umesongwa, 21 umesongwa, na umejikuta katika mazingira ambayo ni tata. Pengine umeshindwa kujua which is which. Mambo mengi umeyafanya, na pengine umezingatia kanuni za maisha, na pengine umeomba sana, umefunga sana, na pengine umemtafuta Mungu sana, lakini kuna mambo yanayotarajiwa kutokea, na unawezaje kuyapata kama hujazingatia mambo au mambo kabla ya kuingia katika majira hayo? Nataka nikuambie mwana wa Mungu, Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 90 mstari wa 12, Daudi anasema basi, unaona kuna koma pale, basi anamwambia Mungu, utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima katika majira yaliyosaza au yaliyobaki. Unawezaje kuweza kupasiu, au unawezaje kutoboa, au unawezaje kushinda? Unawezaje kuyafikia majira hayo kabla hujazingatia mambo yanayokupasa kuyaishi leo ili yasababishe matarajio makubwa ambayo unayatarajia kutokea? Kwa nini Mungu anapenda kutuonya au kutufundisha au kutupa tahadhari mapema? Kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye majira hayo. Mwana wa Mungu, ni lazima uwe makini, uombe sala hii: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Siku zako ni gani au ni zipi? Ni majira yaliyoko mbele yako, maana maisha ni sasa na maisha ni kesho. Kwa hivyo kama utajua kwamba kesho yako imebeba nini, na kama utajua leo yako imebeba nini, unaweza ukaishi katika maisha ya msongo wa mawazo, ukaishi katika sononi na kuchanganyikiwa, na pengine ukaacha hata masuala ya imani. Mimi nakutana na wanafunzi wengi ambao walikuwa wameokoka, walishuhudia, walikuwa waimbaji wazuri, walikuwa viongozi. Leo wako mtaani wanakuambia ya kwamba kuna mambo magumu ambayo wanakutana nayo. Hata kama unakutana na mambo magumu, mwambie Mungu akujulishe kuzihesabu siku zako. Huwezi kujua kesho yako itakuwaje kama hujaitengeneza leo, na lazima umuhusishe Mungu ili uweze kujipatia moyo wa hekima. Tunamuona Mtume Paulo akitoa ushauri kwa Wakristo wa kweli ili waweze kutii shauri lake au ushauri wake. Na wewe utazingatia ushauri wangu wa mambo ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye majira mapya. Yako majira mapya yanakuja mpendwa, na kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie. Jambo la kwanza ni kumwambia Mungu akujulishe namna ya kuzihesabu siku zako. Watu wengi wanadhani ya kwamba maisha yako katika siku zile za kuhesabika.
Ingawa Daudi anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu, sisi tumeumbwa katika hali ya umilele na wala hatuhitaji kujua tutaishi miaka mingapi. Ni kweli Mungu anaweza akakujulisha kama mimi Mungu alivyonijulisha miaka ya kuishi au siku zangu za kuishi. Kwa hivyo wewe utajipatia hekima au moyo wa hekima ili uweze kutembea katika majira haya. Nimesema mambo yote ni halali, lakini sio yote yanayofaa. Ni lazima ujiepushe na mambo yasiyojenga. Kama wewe mahubiri yako au mafundisho yako yanalenga katika hali ya kubomoa watu au kuleta mfadhaiko au fadhaiko kwa watu au kusababisha taharuki kwa watu, ni muhimu sana kuanza kujikagua au kujiangalia, kujitazama, kujicheki, kujifanyia ile evaluation. Ukijivalue katika mazingira ya sasa na yale yajayo, utaweza kutoka katika mazingira hayo au katika majira hayo. Sasa nataka nikwambie, Mtume Paulo analishauri kanisa la Wakolosai katika majira yale alipokuwepo katika huduma yake, akawaambia ile Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Unaona, unaenendaje kwa hekima mbele yao walio nje? Na hao walioko nje ni wakina nani? Ni wale ambao hawaliamini jina la Yesu na wala hawaliamini neno la Yesu au neno la mwana wa Mungu. Ndio maana tunahitaji kuenenda mbele yao kwa hekima. Ni lazima tuzingatie mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia kuingia kwenye majira mengine. Unajua majira maana yake ni nini? Sasa hivi tuko kwenye majira ya saa 2:30, lakini majira yanayokuja baada ya nusu saa, huwezi kujua ni jambo gani litakalotokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunga ulimi wako, kuchunga maneno yako, kuchunga mawazo yako na kile kinachotoka kwenye kinywa chako. Mwana wa Mungu anaposema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, ni lazima tuangalie maneno gani tunayowaambia watu. Hata kama Mungu anakutumia katika kuonya, katika kukemea, katika kushauri, katika kufundisha, ni mafundisho gani unayopeleka kwa watu ili yaweze kuwasaidia katika majira yanayokuja, ili yaweze kuwasaidia katika kuwajenga mioyo yao na nafsi zao ili wapate kumtukuza Mungu. Na anasema mkiukomboa wakati. Lazima tuwe makini katika kutumia muda ambao Mungu ametupa. Ndio maana ya nyakati au majira au wakati. Na ukienda mbele, Biblia inaonya kwenye kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Ni lazima uwe mnyenyekevu ili uweze kuwa mtii kwa kile ambacho Mungu ameagiza. Jumapili nilikuwa nazungumzia nini ulichonacho. Una nini? Maana yake nini ulichonacho? Watu wengi wakawa wanajiuliza, nina gari, nina nyumba. Hapana, hatuzungumzii habari ya vitu. Tunazungumzia kitu ambacho ni cha Mungu, ambacho unatakiwa ukimiliki au uwe nacho. Na ukiwa nacho kitasababisha kiburi kuondoka, ujinga kuondoka, kutokuamini kuondoka. Na vikishaondoka, Mungu atakupa hekima ili uweze kujitawala, uweze kuongoza na uweze kujiongoza katika majira yanayokuja. Na tunaona mambo kadha wa kadha kama maonyo yaliyoandikwa kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kuingia kwenye majira yanayokuja. Ile Mithali sura 13 mstari wa 10 anasema, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Kwa hivyo tunaona swala linaloweza kuharibu majira yanayokuja pengine ni kutokujua nini kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo tunapojifunza jinsi ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye majira mapya, maana yake tuondokane na kiburi, Kiburi ni hali ya kujitumainia, kujihesabia haki, na wakati mwingine kuona Mungu hatoshi au Mungu hafai. Kwa hiyo inabidi utumie njia nyingine ya kujinasua kwenye matatizo ulionayo. Mpendwa, nataka nikuambie, kiburi kijapo ndipo ijapo aibu. Kama usipoangalia, unaweza kadhani kiburi ni mtu mwenye pesa ambaye yeye anajiona na utajiri wake ndio kiburi. Kiburi ni hali ya kujitumainia, ni hali ya kutomtumaini Mungu, ni hali ya kutomtegemea Mungu, ni hali ya kujitegemea. Unaweza ukategemea akili yako, ukategemea mali zako, ukategemea elimu yako, ukategemea nini kadha wa kadha, vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa kwa Mungu. Na anasema hivi, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Tunaona ajipatiaye hekima ujipenda nafsi yake. Mithali 19 mstari wa 8. Unapojipatia hekima au unapopata hekima, apataye hekima ujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Kwa hivyo angalia, ondoka katika hali ya kutokuamini, ondoa katika hali ya kutokumtumaini Mungu, kumwamini Mungu na kile ambacho Mungu amesema. Mimi huwa napenda sana kusema, mtu yeyote anayesikia kile ambacho Mungu amesema juu yake na akatambua Mungu anataka nini juu ya mtu huyo, definitely atakapoamini kile ambacho amekisikia na akakitenda atafanikiwa. Kwa hivyo leo tunapoleta ujumbe unaozungumza mambo ya kuzingatia kabla ya majira mapya kuingia au kabla ya kuingia majira mapya, ni lazima uepukane na jambo linalohusiana na kutokumtumaini Mungu. Siku chache zilizobakia za kumaliza mwezi wa kutarajia mambo makubwa, na bado ziko miezi mitatu mbele yetu ili tuupate mwaka mpya wa kula mema ya nchi. Maana kutakuwepo na furaha, kicheko, huzuni na kuugua vitakimbia. Nataka nikwambie, mwaka unaokuja hutasikia magonjwa, hutasikia kuugua, itakuwa ni kelele za furaha. Narudishwa kwenye kitabu fulani hapa cha Zaburi, Zaburi 126. Sikiliza. Nataka unipe masikio usikie, maanake ujumbe huu ni wa kukuandaa ili uzingatie. Ndio maana nimetoa ujumbe unasema epukana na mambo yasiyojenga. Zaburi 126 anasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana ametenda mambo makuu. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna jambo lolote la unabii. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, pengine kuna watu wako wako kifungoni, pengine kuna watu wako wako wanateseka, pengine kuna watu wako wanagonjeka, kuna wengine wamelazwa hospitali. Umehudumia hospitali mpaka umechoka, umemtoa mgonjwa hospitali ya government umempeleka mpaka hospitali za rufaa. Umemtoa hospitali za rufaa ukampeleka kwa waganga na waganguzi, lakini bado. Lakini nataka nikuambie, Bwana atawarejeza mateka wako. Anasema tulikuwa kama waotao ndoto. Nataka nikwambie, mwezi huu wa kutarajia mambo makubwa, utakuwa kama unaota ndoto. Utakuwa kama unaota ndoto. Ndipo kinywa chako kitakapojaa kicheko na ulimi wako utajaa kelele za furaha. Wewe unaweza ukafikiri ni Mwemezi anaongea. Jambo hili limerudiwa, limerudiwa na kila siku lazima niliseme, maana yake ndicho kinachokwenda kutokea. Haijalishi wewe unapitia wapi sasa. Pengine mambo yamekuwa vururu vururu.
Huelewi nini kinachokwenda kutokea, lakini nataka nikupe habari njema ya kwamba kuna mambo yanayokwenda kujenga maisha yako. Kuna mambo yanakwenda kuinua imani yako. Kuna mambo yanakwenda kutokea mpaka utashangaa. Ndio maana nimesema mwaka kesho hutasikia habari za magonjwa duniani, hutasikia. Hutasikia. Maana walio ya injinia watakuwa wamekufa. Na wakiwa wamekufa, maana yake tutakuwa tumesahau na yale maono yao na mipango yao na mikakati yao ya kuangamiza ulimwengu. Sisi hatutakufa na wala ulimwengu hauwezi kuisha kwa sababu ya watu fulani, genge la watu fulani. Sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu ambaye ameanza kusema kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia katika majira mapya. Majira mapya ni nyakati zinazokuja. Kuanzia sasa, nimesema kuanzia saa 2:30 kwenda kwenye majira mengine, kuna mambo yanakwenda kutokea. Hebu jiandae mpendwa, jiandae, ondokana na hali fulani ya kujitumainia, ondokana katika hali fulani ya kuona habari ya pesa, habari ya mali, habari ya utajiri. Achana navyo hivyo vitu, achana na vitu unavyohangaika navyo, achana navyo. Fanya kazi, ni kweli, lakini moyo wako uelekeze kwa Mungu, uwe mnyenyekevu. Biblia inasema apataye hekima hujipenda nafsi yake, maana yake atailinda ile nafsi yake isije ikaangamia. Kuilinda maana yake ni kuipoteza ili uje uipate kwa ajili ya Mungu, kujitoa dhabihu kwa ajili ya Mungu, maana Mungu ndiye kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inasema ashikaye ufahamu atapata mema. Nataka nikwambie kipindi hiki ni kipindi cha pata ufahamu. Ukishika ufahamu utapata mema, na yako mema yanakwenda kukujia mpendwa, kama utazingatia mambo yanayokuja kabla ya kuingia majira mapya. Na nimetangulia kukwambia kuna sababu za kuepuka mambo yasiyojenga, burudani zisizojenga, maneno yasiyojenga, mambo unayoyasikia, mambo unayoyaona, vitu unavyovifanya ambavyo havijengi. Na ukienda sawasawa na maonyo haya, ukienda sawasawa na ushauri wangu, nataka nikwambie mambo makubwa unayoyatarajia yanaenda kutokea. Na ukienda ile Mithali sura ya 7 mstari wa 11, tunaona mwandishi anasema hekima ni njema, mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionao jua. Walionao jua. Kwa hiyo mwaka huu kabla haujaisha, vitu vya kuzingatia ni kumuomba Mungu akupe hekima ili uweze kujua ni mambo gani ambayo hayajengi, ingawa ni halali. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Kwa hiyo angalia vitu vinavyoweza kujenga maisha yako na vikasababisha ukarejesha furaha, ukarejesha kicheko, ukarejesha mema ya nchi. Maana Mungu amekuandalia mema kwa ajili yako ikiwa utatii. Na ukirudi kwenye Mithali sura ya 2 mstari wa 6, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kwa nini Mungu anatoa hekima? Ili waweze kujipatia moyo wa hekima, wajue namna ya kuenenda katika majira yanayokuja, majira mapya yanayokuja. Kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Mtu mwenye hekima kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Angalia watu wanavyobwabwaja maneno. Angalia maneno wanayoropoka. Kuwa makini sana kusikiliza maneno ya kuropoka ropoka, maneno ya kukurupuka, maneno ya kubwabwaja. Usibwabwaje, usiropoke, usiongeongee ovyo. Hata kama unahubiri, chunga sana ulimi wako katika maneno yako unayoyasema kwa watu. Unaweza kadhani kwamba wewe unawakomoa wale unaowahubiri kwa sababu ya dhambi zao. Lakini nataka nikwambie, kinywa cha mtumishi wa Mungu kinatakiwa kitoe maarifa na ufahamu. Hata wewe uliyeokoka, hata kama uhubiri, unaongea nini? Ni mambo gani unayoyasema kwa watu? Paulo katika kitabu cha Wafilipi anasema, na maneno yenu yakajae munyu. Munyu, maneno yetu yajae munyu, chumvi. Munyu ni chumvi iliyokolea inayoweza kusaidia mlaji kusikia ladha ya chakula. Maneno yetu yajae ladha.
Mahubiri yetu yawe na ladha, na tuhubiri watu kwa upendo, tuwafundishe watu kwa upendo, tuwahudumie watu kwa upendo. Hiyo ndiyo chumvi iliyoko ndani ya kinywa cha mtumishi. Ukirudi tena Mithali sura 15 mstari wa 15 anasema 33 anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Yaani huwezi kuheshimiwa kama wewe sio mnyenyekevu. Wanyenyekevu ndio wanaoinuliwa, ndio wanaoheshimiwa. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hizo mithali mbili zinazungumzia habari ya kinywa cha mtu kinatoa maarifa na ufahamu. Na anasema heshima hutangulia unyenyekevu. Kuna watu wanatafuta heshima kwa nguvu, kiki. Yaani mtu anataka ajulikane, ajipambe, ajiinue. Mithali sura 16 mstari wa 16. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Watu wengi wanatafuta utajiri wa mali, wa dhahabu, wa fedha. Lakini sikiliza Mungu anasema nini? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Na ndio maana kila siku asubuhi lazima upate ufahamu. Huu ni utajiri mkubwa sana, na mambo yako yataenda vizuri sana, wala hutahangaika katika uchache wa mvua au mwaka wa uchache wa mvua. Hutahangaika katika kipindi cha kiangazi, kwa sababu katika hazina yako kumejaa vitu. Nataka ujae vitu ambavyo vitakuwa vina flourish. Yani ndani yako kujae chemichemi za uzima, ndani yako kujae mito ya maji yaliyo hai, itoe bubujiko. Ndani yako kujae furaha, ndani yako kujae upendo wa agape. Maanake Mungu amejaa ndani yetu, na tunapompenda maana yake tunawapenda na watu wengine, na hatuko tayari na hakuna sababu ya kumfedhuli mtu. Sikiliza mwana wa Mungu, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 15, Mtume Paulo pia anatoa ushauri. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa hiyo haya majira yaliyosaza, unatakiwa kumuomba Mungu akupe hekima. Omba hekima, usiombe vitu vingine. Omba maarifa na ufahamu kuliko fedha na dhahabu, kuliko mali, kuliko utajiri. Yakobo 3:13, naye mtume Yakobo anatoa ushauri. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Anauliza. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Unaona? Kumbe mambo mengi tunayoyaishi sasa yatatakwa. Manake anasema na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Mambo haya ndio unatakiwa uyaombe sasa, ili uweze kuingia kwenye majira mapya ukiwa salama. Na ndio maana nimeanza na onyo. Epukana na mambo yasiyofaa. Epukana na mambo yasiyojenga. Ingawa ni halali, vitu vyote ni halali, lakini epukana navyo visivyojenga. Tafuta mambo yanayojenga au fanya mambo yanayojenga. Kwa hivyo naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Nataka niseme na wana wa Mungu, hatujui kesho ina nini au imebeba nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujihadhari na kumwomba Mungu akupe hekima na maarifa na ufahamu ili uweze kuepukana na mambo yasiyojenga, mambo yasiyofaa. Niliwahi kufundisha somo linasema kuna watu ambao unatakiwa uwaache hata kama ni watu wazuri, Lakini uwaache kwa sababu wanaweza wakawa chanzo cha kukuharibia future yako. Let them go. Sikiliza, Mhubiri anasema hivi, Mhubiri 7:12. Kwa maana hekima ni ulinzi. Ukishapata hekima unapata ulinzi siku hizo zinazokuja. Kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye aliyo nayo. Umeona? Kwa hivyo kitu gani cha msingi hapa? Hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye aliye. Umeshapata kitu hapo? Kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie? Twende Yakobo tena sura ya kwanza mstari wa 5. Alafu nitakupeleka kwenye mambo ambayo unatakiwa uyaishi katika majira haya yanayokuja. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo kaombe sasa, anza kumwomba Mungu akupe hekima. Pengine kuna vitu umepungukiwa, lakini omba hekima, hiyo hekima ikuletee hivyo vitu ulivyopungukiwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu. Mtume Paulo hapa alikuwa mkali. Ili apate kuwa mwenye hekima. Yaani ujifanye hujui chochote, hujui lolote, wala wewe si chochote. Sasa twende katika jambo la kwanza ambalo ni ushauri. Na ushauri huu utakusaidia ili katika majira yanayokuja kwa ajili ya mambo makubwa yatakayotokea na mwaka mpya wa kula mema ya nchi, ni mambo haya yafuatayo. Kama unataka kuwa imara kwenye jambo lolote, basi tafuta watu wenye kujielewa, wenye kujitambua, walio imara, uambatane nao juu ya kile unachokiona. Narudia, kama unataka kuwa imara kwenye jambo lolote, basi tafuta watu wenye kujielewa na wenye kujitambua, walio imara, uambatane nao juu ya mambo unayoyaona na maono yako ulionayo. Kama wewe hutatafuta watu walio imara kama wewe, ukitaka kusimamia ukweli au falsafa ya ukweli, ni lazima utafute watu bora watakaoambatana na wewe, ambao watasimamia falsafa ya ukweli. Dunia yote iliyoendelea inatembea kwenye falsafa ya ukweli, kuweka kila kitu wazi. Maana waligundua kama hawawezi kuwa wakweli, hawawezi kufanikiwa. Na watu walio imara huwa ni wakweli. Mtu anayepinga ukweli hawezi kuelewana na wewe unayependa ukweli. Na ndio maana utakuta mtu mwingine anadhani ukweli ni kusema dhambi za watu. Huo sio ukweli. Huo sio ukweli. Hatuzungumzii habari za matatizo ya watu au dhambi za watu, au kuwazodoa au kuwakebehi au kuwadhalilisha. Huo sio ukweli. Ni kweli kunawezekana ukasema jambo likaonekana lina ukweli. Kwa mfano unamsema mwenye dhambi, sawa? Unampiga. Huo ni ukweli kulingana na maisha yake. Lakini je, umemjeruhi kiasi gani? Sasa tunataka kusema hivi, mpinga ukweli hawezi kusimama kwenye falsafa ya ukweli na wala hawezi kuelewana na mtu mkweli. Ni watu maadui ambao hawezi kukaa pamoja, kama ilivyo ukweli na mpinga ukweli. Waswahili wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Kwa hiyo katika kipindi au majira haya tulionayo, kabla yale majira mapya kuja, Kama tunataka kuwa imara kwenye jambo lolote tunalolisimamia au tunalolifanya, ni lazima tuwe na watu wanaojielewa, watu wanaojitambua na walio imara, wanaoambatana na mimi au wanaoambatana na yale ninayoyaona. Ukisimamia ukweli huo wa kuambatana na watu walio imara, wanaojitambua, wanaojielewa, utafanikiwa. Si kila mtu anafaa kwenye maono yako. Si kila mtu anafaa kwenye huduma yako. Si kila mtu anafaa kwenye biashara yako. Si kila mtu anafaa kwenye kazi yako. Si kila mtu. Jambo la pili, kila mmoja amepewa muda wake hapa duniani wa kuishi. Sasa ngoja nikwambie, tunaposema muda ni asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kwa hiyo haya ni majira ambayo yako katika muda. Ni lazima ujue muda wako wa kushinda. Kuna wanaoshinda asubuhi, kuna wanaoshinda mchana, kuna wanaoshinda alasiri, kuna wanaoshinda adhuhuri, kuna wanaoshinda jioni, kuna wanaoshinda usiku. Wewe ni muda gani ambao wewe ni wa kwako? Pia unatakiwa kuwa na ushirikiano na watu katika muda wako. Timu yako ambayo inaweza ukafanya nayo kazi. Timu ambayo inakupa ushirikiano wa hali ya juu katika kufanya kazi na hatimaye kufanya matokeo kuwa mazuri sana. Mara nyingi tumekuwa tukipata matatizo kwenye shughuli mbalimbali. Kwa mfano hata Divine Radio, unaweza ukapata watu ambao sio timu yako, ambao hawawezi kuleta ushirikiano kwenye mambo kadha wa kadha. Anaweza akawa mtu ni kiongozi au ni mfanyakazi, au hata kwenye shughuli yako hapo hujapata watu sahihi, hujapata mtu sahihi katika timu yako ya muda ambao Mungu amekupa kwa ajili ya ushirikiano wa kutimiliza malengo yako. Ni lazima ujue muda wako na ujue timu ulionayo, kufanya kazi nayo ni muhimu sana. Kama upate ushirikiano katika ule muda ambao ni wa kwako, na pia timu ulionayo katika kusapoti ule muda wako uliopewa hapa duniani, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Niliwahi kutoa mfano wa mwanafalsafa mmoja anaitwa alikuwa anaitwa mashuhuri, mwanafalsafa mashuhuri alikuwa anaitwa Socrates duniani. Aliwahi kusema kitu anachokijua ni kitu kimoja tu, nacho sijui kitu. Watu wengi wanajifanya wanajua kila kitu, na ndio maana nimetangulia kukuambia epukana na mambo yasiyojenga, hata kama ni halali. Sasa huyu mwanafalsafa mashuhuri duniani alikuwa anaitwa Socrates, alisema jambo moja alilokuwa analijua duniani ni jambo moja tu, nacho hajui kitu. Maanake alipenda kujifunza ili uweze kupata ufahamu, uweze kupata maarifa, uweze kupata hekima itakayokuongoza kuingia kwenye majira mapya, na unakuwa huna pa kuanzia. Kwa mfano, unataka kufanya biashara. Sasa unataka kufanya biashara, hiyo biashara inalenga nini? Ni lazima uwe na plan B kwa ajili ya hiyo biashara unayoilenga. Sasa unapolenga, unaweza ukawa unalenga soko la watu kulingana na mahitaji yao, lakini ikawa vice versa. Ni lazima uwe na mpango wa pili juu ya biashara gani uweze kuifanya kulingana na majira yaliyopo. Maana kuna biashara zingine ambazo sio biashara za msimu, kuna shughuli ambazo sio za msimu. Ako utakashika mwenyewe, utafanya plani ya pili.
Namba ya sita au jambo la sita. Je, hii sio namba ya sita. Nataka kabla sijasema namba ya sita, kuna kitu kinasema hivi. Je, maisha yako ni sauti ya kelele? Ni sauti au ni kelele? Tambua sasa kujua upo upande gani. Maana yake hapa ni mambo ambayo unatakiwa yazingatie. Je, maisha yako yana sauti? Maana yake kuna maisha yanayosema sauti. Na ndio maana Mungu anataka tusikie sauti yake. Tukisikia sauti yake vizuri, tutashinda, tutafanikiwa. Maana sauti yake inaamuru baraka juu ya mtu. Na kama maisha yako yamejaa kelele, utatambua uko upande gani sasa. Sasa siri ya sita. Siri ya watu wengi kufanikiwa, wanafanyaga kazi wanayoipenda. Kuna watu wanafanya kazi ambazo hawapendi. Kwa nini wanafanya kazi ambazo hawapendi? Kwa nini? Kwa sababu hawajazingatia mambo yanayotakiwa kufanyika. Kufanya kazi unayoipenda inakuongezea uzalishaji, kufikiri zaidi, kupanga vizuri zaidi na kuona matokeo ya kile unachokifanya. Siri ya watu wengi kufanikiwa ni kufanya kazi wanayoipenda. Je, wewe kazi hiyo unayoifanya unaipenda? Maana kuna wengine pengine ni waandishi wa habari au watangazaji, wanafanya ili mradi kwa sababu hakuna kazi nyingine. Wengine ni manesi, walienda huko kwa sababu hakukuwepo na ajira, lakini wakapata ajira kwa sababu hizo zilikuwepo, ni fursa. Wengine wanafanya biashara lakini sio wafanya biashara kwa sababu walifukuzwa kazi, au pengine waliachishwa kazi, au walisimamishwa kazi, au walikosa ajira wakafanya biashara. Kuna wengine ni walimu, maana ualimu ni wito. Mimi nilijaribu kuwa mwalimu, lakini kwa sababu haikuwa fani yangu ya ualimu wa kushika chaki, niliacha. Kwa nini niliacha? Nilikuwa siipendi. Ukifanya kazi unayoipenda inakuongezea uzalishaji. Inaweza ikakupa furaha, ikakufanya kuwa mfanyakazi hodari, ukajituma kwa sababu unaipenda. Ndio maana ukuta wakina mama wako madukani mle, kwenye maduka ya waume zao wamelala. Anaamka kwenye kigodoro, anaanza kuuliza mpaka bei, anampigia na mume wake simu, anauliza, hey, hiki hapa kinauzwaje? Unashangaa. Kwa hiyo tuna watu wa ajabu mno duniani ambao wako hapa Kahama na hata sehemu nyingine. Ukiwa kwenye kazi unayoipenda huwezi kulala wala kulalia kigodoro, wala usijue bei ya vitu unavyoviuza. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kazi unayoipenda. Usishindane na mtu, bali shindana na mawazo yako, shindana na malengo yako, shindana na mipango yako uliyojiwekea. Na ushindani mzuri ni wewe mwenyewe. Pambana na malengo yako, pambana na mipango yako, pambana na mawazo yako ambayo yanaweza akalenga kukudhoofisha. Maana unaweza ukawa na mawazo, ukawa na malengo, lakini yale malengo yakashindana na majira yaliyopo kulingana na vile unavyovifanya, hata kama unavipenda. Shindana wewe mwenyewe. Kuna watu wanasema tunashindana. Mtu mmoja aliwahi kusema, sasa kumekuwepo na redio nyingi Kahama, sasa Divine imepata mshindani. Divine ni kitu kingine. Na redio hizo zina mambo yao na sisi tuna mambo yetu. Sisi kazi yetu ni kuwapa watu ufahamu, kuwapa watu mambo ya rohoni, insight, kuwajenga kiroho zaidi na kuwaimarisha. Shindana wewe kutimiza malengo yako ili kuwa pale unapotaka kuwa, kufikia kwenye lengo, kwenye kilele chako. Jenga jina lako mwenyewe, usijenge upekee wako. Ndiyo biashara inayokutambulisha. Jina lako. Sisi hapa Divine Radio ina jina lake. Na ungejua tafsiri ya divine power.
Ni uweza katika Mungu, ni nguvu ya Mungu, divine power. Sasa hiyo divine power inaweza ikashindana na mtu mwingine, inashindana yenyewe kuhakikisha hiyo power ilionayo kuwafikia wale ambao ni dhaifu waweze kutiwa nguvu. Na mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu na tunakaribia kumaliza. Na tumetiwa nguvu kweli kweli. 13, ni lazima utengeneze daraja la kuweza kukusaidia kufikia pale unapotaka kwenda. Kwa hiyo madaraja yanatofautiana. Kuna daraja la mto na kuna daraja linalojengwa Kigongo Busisi. Kuna daraja lililojengwa pale Dar es Salaam pale. Yako madaraja mawili yanapita baharini. Kuna Selander Bridge na pia kuna daraja la Kigamboni. Madaraja yanatofautiana. Tunayo madaraja mengi. Kuna culvert, nayo ni daraja. Kuna madaraja ambao madaraja ya miti. Sasa wewe ni daraja gani unalolijenga kwa ajili ya kile unachokwenda kukifanya? Kama unataka kwenda, ni lazima utengeneze daraja. Kama unataka kufika, au kwa lugha rahisi, kama unataka kufika unakotaka kwenda, ni rahisi kutengeneza daraja unalolitaka likufikishe pale unapotaka kwenda. Ni kuwa na malengo imara yatakayokufikisha pale unapotaka kwenda. Nataka niwaambie wana wa Mungu, kila kitu unachokifanya lazima kiwe na plani A na B, kiwe na malengo yake. Tanzania tumeweza kusurvive kwa miaka 5 bila kuomba misaada. Hata kipindi cha corona tumetoboa kwa sababu kulikuwa na mtu aliyetengeneza daraja. Na wewe uwe sehemu ya maisha yako ya kujitengenezea daraja kwa ajili ya maisha yako. 14, nafikiri nifikie mwisho. Kuwa na woga ni kujenga ukuta wa kukuzuia usiwe mbunifu, wa kuzuia ubunifu wa kuwa mbunifu. Ni lazima uwe mbunifu katika kufikiri. Ndio maana tunapofundisha hapa lazima ukae chini utafakari yale uliyosikia. Unawezaje kuyatendea kazi au kuyatumia ili yakusaidie. Ukianza kufanya jambo lolote kwa mara ya kwanza, unaweza ukahofu au ukaogopa. Na woga unaweza kujijengea mwenyewe, sio mtu mwingine anaweza kukutia woga. Bomoa ukuta wa woga ulionao, jenga ukuta wa kuwa huru wa kufanya kitu bila woga. Kujali hutakosea au utakosea, kujali kwamba utaweza. Wewe thubutu bila kuzingatia kile kinachokutia hofu. Usiangalie watu wanasema nini. Amini mawazo yako ulionayo juu ya kile unachokifanya. Mungu akubariki sana.